Sijui kwa nini nilichelewa kula changu mapema.
Odi.
Karibu.
Asante mama.
Hey.
Odi, odi, odi ndani.
Karibu.
Asante, karibu.
Oh, karibu je.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba. Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba.
Asante sana.
Karibu mkae.
Asante.
Za mtokako?
Huko ni salama. Tunashukuru Mungu. Sijui hapa.
Kwema kabisa.
Sawa sawa.
Mungu mwema.
Sasa mama, kuna kipindi fulani hivi nilikuwa nakuelezea kuhusiana na story ya dada fulani hivi ambaye yeye ndo alinisaidia mimi nikaweza kumaliza chuo, lakini pia yeye ndo alinisaidia mpaka tukaweza kufanikiwa kujenga hapa kwa familia.
Aha.
Yeah, so dada mwenyewe ndio mke wangu mtarajiwa, ni huyu hapa.
Jambo jema sana.
Na kwa kifupi anaitwa Dodo.
Oho, Dodo jina zuri. Karibu sana Dodo.
Asante sana mama.
Karibuni jamani.
Asante.
Karibu Dodo. Nashukuru sana kwa msaada wako mwanangu. Karibu.
Asante. Alafu mama, nani Jacob yuko wapi?
Jacob ametoka. Jacob ametoka lakini atarudi baadaye.
Yaani kila nikija hapa simkuti. Kila nikija simkuti. Yeye tabia yake ya kutoka toka yeye.
Atarudi siwaze. Atarudi muda sio mrefu. Dodo, mimi naitwa Mama Jerry na Jacobo. Jacobo ametoka kama ulivyosikia, lakini atarudi baadaye, mtaonana. Na kwa jina maarufu sana anajulikana kama Mama JJ. Karibu, karibu sana.
Asante sana mama. Asante sana mama.
Jerry, asante kwa kuniletea mwali mzuri. Karibu.
Asante mama. Nimejua kuchagua.
Yes, sana.
Asante.
Sana.
Asante mama.
Asante sana mama. Samahani. Hii ni zawadi yako mama. Takusaidia kufanya mambo yako mengine.
Asante sana. Wow, asante sana.
Asante sana.
Asante sana mwanangu.
Asante sana mama.
Asante sana. Asante sana. Asante mno. Nashukuru sana Dodo. Asante sana Jerry.
Hamna shida mama. Sasa mama hata kidogo na mimi hapo nipe kidogo.
Wewe Jerry tena mwanangu umeanza. Umeanza baadaye.
Haya, hamna shida mama, basi sawa, hamna shida.
Baadaye. Sasa wanangu, inaomba niwaage kidogo niende nikapumzike.
Ndio. Mama, mbona mapema hivyo unatukimbia mama?
Na nyinyi mnatakiwa mpumzike, muongee ongee hata story kidogo.
Haya, hamna shida.
Na mimi nipumzike kidogo na nyinyi mpige pige story. Haya watoto wangu, mimi niende
Haya mama.
Asante mama.
nikapumzike.
Haya mama.
Haya, asanteni.
Haya mama.
Haya.
Sasa.
Sina kila siku najua.
Alafu hebu tuende nyumbani, tunataka kuonyesha mazingira kwanza. Maana ikija muda mrefu.
Kila kilo tuliomalila bali na miloni kila ngakililo tulindo katilani na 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 wali wakoni subina kika kila kilo tuliomalila bali na miloni. Nimezama kwenye mapenzi, nimemaliza masomo vizuri, na waelewa wazazi, mpenzi wangu sojenzi. I love you,
Mama, vipi? Mbona huja kumiminia huyu kinywaji chenyewe?
Mimi lazima
Ah. Mbona umeniachia redio? Opena. Ah, sasa.
Nilikuwa chanzo.
Wahudumu hapa rafiki yangu. Eh. Eh. Aha, niambie.
Penzi. Nimependa sana familia yako. Ina upendo sana. Yaani nimependa sana. Fanya basi unioe.
Hamna shaka, nitafanya hivyo wala usijali kipenzi changu.
Na nilikuwa nafikiria ndani ya miezi 2 tufunge ndoa mume wangu kipenzi.
Miezi 2? Hapana. Kwa nini isiwe mwezi huu au mwezi ujao? Kwa nini tusifanye kwanza mwezi ujao tu?
Maneno yako kwangu ni sheria mpenzi. Tutafanya hivyo. Samahani.
Bila samahani.
Samahani sana Duma. Siwezi kuwa na wewe. Ukome kunipigia simu yangu. Na huyo alikupa namba yangu ndio mtongoze.
Duma ni nani huyo?
Achana naye. Na block sasa hivi.
Eh.
Alafu eti unaona huyu kigogo ndio anitumia kweli picha za hivi yani. Sijui watu wanataka nini mimi hata.
Eh. Ah, cha msingi ublock tu.
Hata hivyo nisha block. Samahani mume wangu, wasumbufu ni wengi.
Ah, cha msingi tu kuwa makini. Alafu naona hapa pashaanza kuwa jao, kama vipi ikiwezekana tu tunywe hivi vinywaji tuondoke, maana tunajua kwenu tena wataanza kukutafuta mzee wako ule unamjua.
Kabisa. Hata wenyewe washaanza kunitafuta.
Okay. Poa basi, tumalizie tu vinywaji tuondoke.
Sawa.
Nimezama kwenye mapenzi, nimemaliza masomo vizuri, na waelewa wazazi, mpenzi wangu sojenzi,